Ukiniambia nikutajie listi ya mastaa 10 bora ambao unawafahamu katika ulimwengu wa soka, sitoacha kulitaja jina la nyota mpira miguu duniani Cristiano Aveiro de Santos Ronaldo, wengi wanamfahamu kama CR7. Nyota huyo alizaliwa katika mji wa Danes Davis katika nchi ya Ureno. Alijizolea maarufu mkubwa kwenye uzoefu wa kupiga mashuti nje ya dimba, yani shot out of box. Nyota wa mpira miguu huyo Cristiano Ronaldo, maajabu makubwa alikuwepo nayo katika mwili wake ni kwamba ana tatuu hata moja, na hicho kiwa ni kitu kigeni, kila mmoja ukimwambia huwa anashangaa ama aweze akakuamini. Ni matamanio makubwa kwa kila mwanasoka duniani mwenye mafanikio kutamani kuchora tatuu katika mwili wake, lakini nyota huyo cha ajabu yeye ana tatuu hata moja. Sababu kubwa ikisemekana Cristiano Ronaldo yeye ni mwanga mkubwa na ni mtoaji mkubwa wa damu, yani bone exchange, bone donors, wengi wanaifahamu kama ni kuchangia damu. Lakini mjadala mkubwa ulizuka kwa wanasoka mbalimbali pamoja na mashabiki wa soka Cristiano Ronaldo wakiwa wanauliza ni kwa nini Cristiano Ronaldo anafanya mazoezi kwa muda mrefu, wengi wakisema kwamba Cristiano Ronaldo anatafuta nguvu za misuli za kuweza kupiga mashuti, yani shoot out of box, yani ile staili yake walioizoea wanasoka wengi kwamba anapiga shuti nje ya box na kuweza kupata goli. Lakini si hivyo, Cristiano Ronaldo alifunguka mwaka 2011 naye kwa kusema kwamba anafanya mazoezi marefu kwa muda mrefu, yani yeye ili aweze kwenda kuchangia bone marrow, utoaji wa utehute au uroto kwenye viungo vya mwili kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu wa kimwili. Lakini kuna siri iliyojificha nyuma ya nyota ya mpira wa miguu Cristiano Ronaldo. Siri hiyo ambayo ikieleza kwamba Cristiano Ronaldo sababu kubwa iliyomfanya yeye achangie damu ni ile sababu ya kwenda kumchangia damu mtoto wa mchezaji mwenzake Carlos Martini wa Ureno, ambapo alipata ugonjwa leukemia ambao uliomfanya mtoto aweze kushindwa kuendelea na shughuli zingine za kijamii. Nyota mpira miguu Cristiano Ronaldo alijitolea kwenda kumchangia mtoto huyo damu, ikisemekana kwamba Carlos Martini, baba wa mtoto huyo, alikuwa na tatuu mwili mzima. Kwa miaka hivi karibuni hakuna kijana ambaye anaweza akalijua au akaijua picha ya Carlos Martini, kwa kuwa kwamba Carlos Martini alikuwa ni mchezaji dhaifu sana na ni mchezaji ambaye alikuwa na umaskini mkubwa. Tofauti wake yeye na Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo alikuwa ni mchezaji ambaye anaupenda kuonekana sana uwanjani, na huyo ndo Cristiano Ronaldo. Wengi wanamfahamu kwa maajabu yake ulimwenguni. Hakuna kitu ambacho katika mpira kinachofanyika yeye hajakifanya. Nyota ya mpira miguu mwenye jina kubwa na mwenye uwezo mkubwa katika mpira, yani Ronaldo ukimwingiza uwanjani ana utofauti yeye na Maradona, maajabu yake yanakaribia kufanana. Mshindi huyo Ballon d'Or mara tano mfululizo Cristiano Aveiro de Santos aliozaliwa katika familia ya kimaskini, mpaka sasa yeye ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa utajiri mkubwa duniani, hilo alipingiki. Cristiano Ronaldo, nahodha wa timu ya taifa ya Ureno na nahodha wa klabu ya Al Nassr ya pale Saudi Arabia. Jina lake limekuwa kama kionjo katika masikio ya watoto, walezi pamoja na watu wazima, lakini hakuna mwanadamu ambaye asiyojua wema wa Cristiano Ronaldo kwamba ni mchezaji pekee ambaye mwenye moyo wa kujitolea zaidi, kwamba tumezaliwa katika ulimwengu jina la mwanasoka wa kwanza tukiliamini kwamba ni Diego Armando Maradona, lakini ukimwambia mtu akutajia jina la mwanasoka ambaye anatikisa katika ulimwengu wa soka hawezi kuacha kutajia jina la nyota ya mpira miguu huyo Cristiano Aveiro de Santos Ronaldo. Ameshika imeji kubwa kukumbukwa na wanasoka wengi, ambaye mpaka sasa kila klabu duniani inatamani kupata saini yake. Nyota huyo wa mpira miguu Cristiano Aveiro de Santos Ronaldo, baba wa watoto sita, ambaye mwenye uwezo wa kupachika magoli katika kinywa cha magolikipa. Hakuna golikipa anayotamani kukutana na Cristiano Aveiro de Santos. Huyu ndo Cristiano Ronaldo tunamtambua sisi, mchezaji pekee ambaye hana tatuu hata moja katika mwili wake. Yaani ukimkagua katika mwili wake amejazana na misuli kama mpigaji boksa. Hata Mike Tyson mwenyewe anaweza kasema Ronaldo anafaa kwenda kupigana ngumi. Mwili wake unaweza kumfananisha na star mwingine wa mpira miguu Zlatan Ibrahimovic. Ile Ibrahimovic ana tatuu katika mwili wake, ndio tofauti uliopo katika Cristiano Ronaldo na Ibrahimovic. Jina lake litaenda kuimbwa katika ulimwengu wa soka. Msomaji wako ni mimi Simon Chiboko na hii ni Wani Mateo.